Raundi ya tatu hiyo inaenda kuanza na tayari wamekwisha anza. Yusuf Changarawe tayari ameshamsogeza kwenye target William Chedi, lakini William Chedi umakini wa gadi yake pia upo ni wa 100% kama unavyomuona hapo, lakini pia akiwa kwa umakini mkubwa katika jab, anaonekana kumelekea mpinzani, upinzani una
Angalia namna ambavyo anapiga William Chedi, hatazami, anarusha tu ngumi ambazo ule uso akiuinamisha anaweza kukutana na pakati ambayo ikamletea madhara. Mimi naamini huenda kama Yusuf Changarawe akiongeza umakini anaweza akamaliza pambano kwa raundi hii ya tatu, kwa sababu unaona namna ambavyo anakumbatia ni kiashiria tosha ya kuwa kuna kitu ambacho anakihitaji. Cha kwanza ni kureduce energy kwa William Chedi, lakini cha pili ni kuzuia mashambulizi ambayo yanatoka kwa Yusuf Changarawe. Na Yusuf Changarawe anachokifanya ni kuweza kupiga ngumi za mbali, right hook ama left hook, ama kuweza kupiga ile power punch. Unaona namna ambavyo anamtafuta kwenye jab, amepiga right imekubali, ana combination nzuri imekubali, ya kwanza ya pili hapa kati, kama akiweza kudominate combination amemwangusha mwamuzi, anamaliza pambano, anastahili kumaliza pambano kwa sababu
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. This is technical.
Itakuwa ni vizuri wao kuwin hili battle, na kile kile amechokifanya tumekiona amefanikiwa kwenye hilo. Nilisema kama atatumia body combination left hook itakuwa na faida sana kwake, na kile kile akifanya ndio tumeona kimekuwa na madhara makubwa kwa
Lakini unamkumbuka niliwauliza mwanzoni hapa kuhusu bodi ya Yusuf Changarawe, na ukitazama bodi ya William Chedi ni kama mbingu na ardhi, na mkanipa maelezo, lakini hebu niambie sasa kilichotokea hapa hadi technical knockout imepatikana, ni nini ambacho kilikuwa ni bora kwa upande wa Yusuf Changarawe, ni nini ambacho kilikuwa ni udhaifu mkubwa kwa William Chedi?
William Chedi sura yake inasadikisha yote yaliyomo. Ukitazama namna ambavyo ameweza kutuonesha ya kuwa wao wameweza kuwa ni bora sana hasa kwenye kushambuliana, lakini mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine ya kuwa Yusuf Changarawe ametumia udhaifu alionao William Chedi. Wakati anamshambulia, angalia uso ambavyo umeumuka, angalia majeraha ambayo ameyapata katika uso wake. Yusuf Changarawe alikuwa na ngumi ngumu ambayo ilikuwa ikimkuta William Chedi ikimletea madhara. Na kitu kingine naweza nikasema tumpongeze mwamuzi wa mchezo Pendo Njau ambaye amemaliza pambano hili kutokana na kwamba zimepigwa combination takriban 6 mfululizo, hakuweza kurudisha hata moja.
Pendo Njau ambaye ni mkongwe pia.
Hii ni mbinu ambayo ilitumika na kwa usalama zaidi ameweza kumaliza pambano ambalo alistahili Yusuf Changarawe kulimaliza raundi ya kwanza tu baada ya kumwangusha knockdown ya kwanza mpinzani wake William Chedi.
moja ya silaha kubwa ambayo ukikutana na bondia ambayo footwork ni mbovu, usimpe pumzi, usimwachie akacheza, usimwachie akatulia, usimwachie kumpa pumzi kabisa. Tumia jab, tumia combination, fanya move nzuri, tafuta score, tafuta angle, slip, slip. Hii itamfanya yeye akose, yani asiwe clinical, akose akili, akose nini cha kufanya, na ndio ambacho kakifanya Yusuf Changarawe.
Ukitazama jinsi alivyouchora huo uso, Yaani Changarawe kama vile amepaka rangi kwenye uso wa William Chedi kwa kutumia
Sura yake imenona kweli kweli. Of course ni majibu mazuri, ya mazoezi, lakini pia inasadikisha kuwa kile ambacho alikifanya mazoezini kinamlipa katika pambano hili.
Kupata majibu sasa. Yes, muda wa kupata majibu ya pambano la Yusuf Changarawe dhidi ya William Chedi, na kwa makubaliano ya majaji wote na kile ambacho tumekiona bila shaka, na mshindi wetu kwa TKO ni kutoka Red Corner, Yusuf Changarawe.
Mazoezi yamebeat na anaweza yameenda kumpa matokeo Yusuf Changarawe ya technical knockout ambayo imeweza kumsaidia kuondoka na alama hizi tatu. Naweza nikasema kwamba kwake ni ushindi wa muhimu sana. Hizi alama ambazo zinaongezeka kwenye box reki ni profile nzuri. Amepoteza mapambano mawili mfululizo, ili pambano anakwenda kuongeza alama nyingine katika box reki yake. Kwa hiyo ni sifa, lakini pia amevaa mkanda na jeshi la wananchi limefurahi kwa sababu ni mwakilishi kutoka jeshi la wananchi. William Chedi anapaswa kuweza kujitathmini na jimu yake iangalie, je, anastahili kuendelea Au anaendelea kupata sifa ambazo hazistahili na huenda akapoteza mapambano ama akapoteza sifa ya kupata mapambano bora siku za mbeleni.
Kabisa. Bwana, mshindi wetu ni Private Yusuf Changarawe kutoka kambi ya jeshi akiwa amefanikiwa kuwa mshindi kwa bauti yetu ndani ya Kijitonyama, viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam. Karibu kokote uliko, tuko live kupitia channel mbalimbali, nazungumzia TV3, lakini tuko live kupitia Kawe, tuko live vile vile kupitia Wasafi, unatutazama live, lakini muda unaruhusu njoo Posta ili uweze kushuhudia fight ambazo zinafuata kwa hivi sasa. Ladies and gentlemen, hakuna.